Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV.
Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu ndio wakati, ndio wakati.
Karibu sana Sheikh.
Asante. Kwa majina anaitwa Sheikh Walid Alhadi Umar, Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam, lakini pia ndo mwenyekiti wa kamati ya amani ya mkoa. Kwa kujibu swali lako, kilichonifanya niingie katika kuhudhuria jambo hili si kingine isipokuwa kama walivyosema ni Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam. Tukio limetokea katika mkoa na uongoza kiimani. Kila mmoja ana mtizamo wake katika kinachotokea. Ingekuwa ni mtu wa michezo ningelichukua jambo kimichezo, lakini ni mtu wa imani, basi imani yangu ndio ilionifanya nihudhurie tukio hili, na si leo tu, tangu tarehe 17, siku moja baada tu ya tukio hilo nilikuja, na siku zilizofuata, na leo nimekuja tena. Hii maana yake nini? Kwanza ni kutizama kadari ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini pili kushirikiana na serikali katika sehemu kubwa ya uokoaji, lakini kutiana moyo, kadhalika kuliwazana kwa haya yaliyotokea. Waislamu kama Waislamu, matokeo kama haya wanaita matokeo ya ajali. Sehemu kubwa wanayatumia matukio haya kuongeza imani zao. Kwa hiyo uzuri, na leo sisi tumeshiriki tangu baada ya swala ya Ijumaa mpaka sasa hivi tulikuwa tuna dua kubwa ya kuwaombea ndugu zetu waliotangulia mbele ya haki. Mwenyezi Mungu awasamee, lakini ndugu zetu waliopata majeraha Mungu awarudishe katika afya zao, lakini pia wale waliopoteza mali zao Mungu awape liwazo, lakini pia kuiombea nchi kwa ujumla, kuanzia serikali inaongozwa na mama yetu Samia Suluhu Hassan. Mwenyezi Mungu ampe weledi, hikma na busara. Kama tunavyoona yeye ndiyo namba moja katika msiba huu, na alhamdulillah juzi tulimuona, tumemshuhudia, tulikuwa naye hapa, na baada ya kutoka hapa akaenda hospitali. Basi Mwenyezi Mungu ampe subira katika tukio kubwa kama hili, kwa sababu limetokea katika nchi anayoiongoza, lakini na serikali yote kwa ujumla, kuanzia makamu wa rais, waziri mkuu, wabunge, madiwani na sisi wananchi wa kawaida. Mwenyezi Mungu atuepushe na majanga kama haya. Hiki ndio chokifanya mimi nije, lakini sikuja peke yangu, alhamdulillah. Tulikuja na tumeongozwa na Dr. Abubakar bin Zubair bin Ali Mbwana, Mufti na Shekhe Mkuu wa Tanzania. Kwa hiyo kikubwa tuendelee kuvumilia, na niseme kitu, matukio kama haya sisi kiimani Mwenyezi Mungu anatuletea ili tupate kuwaidhika. Mungu anasema wadhakiruhum bi ayami la, wakumbushe watu na siku za Mungu. Kwa hii ni siku ya Mungu inaotuondoshea utaratibu, mazoea, desturi na kawaida tuliozoea kila siku. Hawa waliokumbwa na balaa hili ilikuwa wamezoea kuja hapo kutafuta riziki zao na wanarudi majumbani kwao salama, lakini Mwenyezi Mungu siku ile amekatisha uhai wao na wengine amewatia ulemavu, ile kuonyesha kwamba Mungu yupo na sisi tunatakiwa wakati wote tujiweke safi, kwa sababu safari ile haina tarehe maalum anayojua mwanadamu isipokuwa Mungu ndo anajua umaalumu wake na siku yake ya kawaida. Kwa hiyo matukio kama haya yakija kwetu sisi ni mawaidha, kwetu sisi ni ukumbusho. Tuendelee kuwa safi, tuendelee kumwabudu Mwenyezi Mungu, na kikubwa tuache maasi. Mwenyewe anasema ma asabatkum min musiba fabima kasabat aydikum, misiba inawakuta ni kutokana na chumo za mikono yenu, lakini wayafu an kathiri, na Mungu anasamehe mengi. Mwenyezi Mungu atusamehe, Mwenyezi Mungu atutakase, Mwenyezi Mungu awasamehe ndugu zetu ambao haki. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV.
Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu ndio wakati, ndio wakati.